بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika silsila ya Qasasul Anbiya, tulianza katika kikao chetu cha mwisho tulichokaa kama hiki kuzungumzia qissatu Lut alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake kwa kifupi da'wa aliyoifanya Nabiiullah Lut alayhi salatu wassalam. Na ndani ya kisa hiki, pamoja na kuwa umma wote walioangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala waliowakhalifu mitume wote walikuwa na dhambi ya shirk na kufuru, wakiwemo watu wa Lut wote. Lakini watu wa Lut wakaongeza na munkar mwingine juu ya shirk na kufuru waliokuwa nao. Tulitaja aya Sura Ash-Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat qaumu Lutin al-mursalin. Kwa dhambi ya kwanza kubwa walifanya ni at-takdhib, al-kufr. Walimkufuru Lut, ikawa ni sawa na kuwakufuru mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. Lakini kama tulivyotaja kuwa Lut kaumu yake walikuwa na dhambi nyingine ambao walikuwa wakiifanya, au madhambi mengine yamerundika juu ya ile kufur na shirki walikuwa wakiifanya. Kwa jamaa qaumu Lut maasi kathira, watu wa Lut walikusanya maasi mengi sana ndani yao. Maasi ya kwanza al-kufr billah, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, والكفر بلوط عليه الصلاة والسلام, alimkufuru mtume wao aliyetumilizwa kwao ambaye ni Lut alayhi salatu wassalam. Na hii tayari yaonyesha ule uovu waliokuwa nao watu wa Lut. Lau kama ni kufur na shirk peke yake, tayari hiyo ni sababu ya wao kuangamizwa, kama vile walivyoangamizwa umma wengi kabla yao. Lakini sasa watu wa Lut wakaongeza juu yake na kumuasi mtume wa Allah aliyetumilizwa kwao ambaye ni Lut alayhi salatu wassalam, wakamkufuru. Allah subhanahu wa ta'ala sema wajaa fir'aunu waman qablahu walmu'tafikatu bil khati'ah, na Firaun na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu, almu'tafikat, miji iliyopinduliwa chini juu. Na kusudiwa hapa ni watu wa Lut alayhi salatu wassalam, mji wao ambao uligeuzwa chini kukawa juu na juu kukawa chini. Bil khati'a, maana walileta kosa, khati'a. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhdhatan rabiyah, wakamuasi mtume wa Mola wao, ndipo yeye Allah subhanahu wa ta'ala akawashika mshiko uliozidi nguvu, akawapatiliza kwa adhabu. Na kama tulivyotaja, almu'tafikat hum qaum Lut, ndio almu'tafikat.
Wameitwa almu'tafikat kwa sababu mji wao ulipinduzwa ukageuzwa chini kukafanywa juu na juu kukawekwa chini. Idhan jarimatuhum alula allati biha kafaru wa'udhibu hiya alkufru billah. Uovu wa kwanza kabisa mkubwa waliofanya watu wa Lut ambao ni sababu ya wao kuangamizwa ni kumkufuru Allah. Sema hili kwa sababu kuna baadhi ya watu huchukulia hiki kisa kuwa ni dalili ya kuwa kitendo cha kaumu Lut ni kiovu zaidi kuliko shirk. La, hii ni kabira katika kabair dhunub na ni uchafu muovu, lakini haijafikia katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jarima kubwa kabisa ambao hakuna kubwa zaidi yake ni kuwa walimkufuru mwanzo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumshirikisha Allah na kumkanusha Lut alayhi salam, alayhi salatu wassalam aliyetumilizwa kwao. Na pia kuna mengine, jama'u ma'a hadhihi aljarima alkubra jaraima ukhra kabira, pamoja na janga hili na ovu hili kubwa walikuwa wakilifanya la shirki na kufur, zaidi yake wakawa wafanya na madhambi mengine makubwa katika madhambi, miongoni mwa madhambi ya kuangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ankabut aeleza kuhusu Lut na da'wa yake, asema walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na pale Lut alipowaambia watu wake, hakika nyinyi mnafanya uchafu ambao hapana mmoja katika walimwengu aliyekutangulieni kwa hayo. Kwa watu wa kwanza ambao walikuwa wakifuatana waume kwa waume, watu wa kwanza walioianza hii sunna chafu, huu mwenendo mchafu, ni qaumu Lut, ndio watu wa kwanza kabisa. Bimaana kabla yao katika umma waliopita hili jambo halijawahi kutokea, ndio mara ya kwanza wao kulifanya. Uchafu huu hawajatanguliwa na yoyote katika walimwengu. Innakum latatuna ar-rijal, asikiliza madhambi mbali na kufru waliokuwa nayo. Je, nyinyi mnawaingilia wanaume? Wataqta'una as-sabil, na mnaikata njia. Walikuwa wevi wa mabavu, wakipita watu katika misafara yao ya biashara wakiwanyafura na kuwaibia, dhulma wakifanya. Watatuna fi nadikumul munkar, na katika mikutano yenu mnafanya maovu. Kwa hivyo walikuwa na maovu mengi sana, si hii peke yake. Innakum latatuna ar-rijal wa hiya al-fahishatu allati urifu biha, huu ndio ule uchafu ambao wao wajulikana zaidi nao, kwa walikuwa wakiingiliana waume kwa waume, waliyadhu billah, jambo ambalo leo limekuwa lapiganiwa liwekewe mpaka kanuni ya kuwalinda wenye kufanya uchafu kama huu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakuta watu watetea haswa kuwa hawa pia wana haki, haki ya sisi baadaye tuje tuadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona dual za kufur wapigania ili jambo, wapigania jambo ambalo ni nadra kutokea. Yani mtu mgonjwa afaa anasihiwe awache ili jambo, leo limekuja kupiganiwa kiasi cha kuwa ni kama jambo la kawaida. Kwani nini tafanya tu? Alafu la kusikitisha katika hizi nchi zetu, alhamdulillah, huku Afrika ili jambo limekataliwa, si katika misingi ya dini tu, ule ubinadamu hili jambo walikataa. Labda yule mtu akili yake iwe kidogo inapunguani, lakini hili jambo laenea sana, haswa katika ausat shabab ambao wajifanya wamesoma sana upande wa secular. Utakuta ati waliona hili jambo kuwa ni la kawaida tu.
Hivi kikweli kwa akili timamu tu yako ulionayo, lau kama leo wanaume watatosheleka na wanawake na wanawake watosheleke na wanaume, baada ya miaka 50 kutakuwa na binadamu katika ulimwengu? Si walimwengu wote wataondoka hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fitra amemuumba mwanadamu, mume amuhitaji mke na mke amuhitaji mume. Hii ni fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewaumba nayo ili wazidi kuzaana na kile kizazi kuendelea katika huu ulimwengu. Lakini leo waweza kupata watu wapigania jambo ambalo hata mnyama hawezi kufanya. Mnyama hawezi kufanya kabisa. Ukaona binadamu apigania kitu ambacho mnyama hawezi kufanya. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kosa ambalo miongoni mwa makosa ambao walikuwa nayo baada ya shirki na kufuru walijulikana nalo sana ni hili kosa la kitendo cha qaumu Lut. Yatuna ar-rijala duna an-nisaa, wao wataka wanaume pasi na wanawake. Qala wataqta'una as-sabil, yaqta'una at-tariq ala al-musafirin biqatlihim, wasafiri wakipita walikuwa wakiwaua, wa akhdhi malihim, kisha wachukua mali zao, wakiwafanyia watu uadui, bimaana hakuna amani. Na hapa kuna faida muhimu sana hapa yapatikana ya suluk, kuwa uchafu ukizidi katika mujtamaa, ule mujtamaa hauwezi kuwa na amani. Haya maasi haya mtu aweza kusema lakini yahusika vipi liwa watu wa kaumu Lut kitendo chao cha kufuata wanaume, kisha wao wezi wa mabavu, wao wafanya kadha? Ni kwa sababu ule uchafu ukishaingia katika mujtamaa yawasahali kwa watu kufanya uchafu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa haiwezekani leo ukaja ukaniambia kwa mfano ule uchafu unaoenea katika baadhi ya nchi za kimagharibi, kisha uniambie kuwa nchi fulani yaishi na amani, hakuna mfano wake. Si kweli. Amani ambayo utaiona ni kwa kadri wanavyoogopa kupatilizwa na mkono wa kanuni zao na serikali zao. Lakini lau kama, na niliwahi kuwatajia mfano, taa zitazima tu siku moja usiku, mtakuja kusikia habari. Yani kukasiza, hakuna kamera za fanya kazi, hakuna chote hivi, sababu wao hawafanyi kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachowazuia wao ni kuwa atashtakiwa, atafungwa, atafanywa hivi, atafanywa vile. Kwa ule uchafu unapozidi katika mujtamaa ni sababu ya kuondosha amani katika sehemu kama ile. Ikawa watu hawawezi kupita kwa amani katika miji ya watu wa Lut, hawawezi kupita kwa amani. Wataqta'una sabil, wapita wewe na mzigo wako na mali yako, wauawa na mali yako ichukuliwa, wafanywa uadui, hakuna chochote utafanya. Walikuwa ovu sana. Watatuna fi nadikumul munkar. Hii tafsiri yake wanawavyuoni wataja kauli nyingi. Ule munkar waliokuwa wakiufanya katika maskani zao, vikao vyao ni upi? Wengi katika mufassirin wamekwenda kuwa annahum kanu yatadharatuna fi majalisihim, walikuwa wakikaa wakifurahia sijui niseme kwa lugha gani ili isionekane kama, yani huyu yuwajamba, huyu yuwajamba, kisha wacheka wafurahi, wajamba huyu jamba, yani wanketi wakijambiana, wajamba tu, huyu atoa, huyu atoa, huyu atoa, wafurahia. Si mgonjwa mtu ati labda tumbo si mzima yeye mgonjwa, yani hii ni kitu ya wafurahisha. Na leo ndio msemo unaoendelea mitaani, usikia mzungu afadhali mfanye nini? Unasikia tu huku ukisema hivi, fadhali umshutie kwa sababu ndo kazi yake hii. Sababu wao wapenda mambo ya kaumu Lut kuliko simtaukie ati mtu afadhali atoa jambe kuliko kuteuka. Ndio hivyo walikuwa wakifanya. Subhanallah. Yani watu wakiwa wamili katika jambo kama hili wana mambo ya vituko kama haya. Wala yastahyun min dhalika, wala hawana haya na jambo hili, kawaida tu. Kama huwa fi'lu al-kuffar al'an. Leo makafiri ndio hali kule magharibi, yatadharatuna fi majalisihim wala ya'ba ahadun li ahad.
Piga tu, piga piga tu, wafurahie hili jambo. Msikia? Na wengine wasema ni umumu almunkarat, kila aina ya munkar ambao waweza kufikiria walikuwa wakiufanya katika mikao yao, mpaka lile tendo lao chafu wakati mwingine walifanya mbele zao, kila mmoja afanya pale, wala hakuna mtu yajali. Na haya ni mambo ambayo leo kufaru wayafanya. Uchafu huu wote unaozungumzwa hapa leo wako watu wafanya uchafu kama huu, waliyadhu billah. Wataja katika Israiliyat, katika ubovu wa akhlaq zao, bimaana ili tukio silizungumzi kuwa limefunika katika hadith an bani Israila wala haraj, na haikhalifu sheria. Yani kikisa kikhalifu sheria yetu, ni kweli walikuwa waovu, na sheria yetu pia huu uovu imeupinga. Siku moja mmoja katika watu wa kaumu Lut, watu wa Lut, alidhulumiwa na mwenzake akapigwa kwa jiwe, dhuriba bihajar, fadhahaba ila alqadhi yashtaki. Yule bwana akaenda kwa bwana yule hakimu wakati ule, akaenda kumshtakia kuwa bwana huyu bwana sijamfanya lolote, ameokota jiwe akanipiga kwa jiwe. Yani dhulma mpaka katika hukumu zao walikuwa. Kaenda pale kamshika yule aliyempiga kwa jiwe, akaenda mpaka mahakamani. Waqala hadha darabani bihajar fashajja wajhi, huyu amenipiga jiwe akanipasua hapa. Jiwe lilikuwa wapi? Hili hapa. Faqala adh-dharib, yule aliyepiga sasa akasema bal ana alladhi ashtaki, kageuza kadhia, bali mimi ndio namshtaki huyu. Sasa nani dhalim katika wawili, mpiga ama mpigwa? Yule aliyepiga ndio dhalim. Akasema la, bali mimi ndio nakushtaki wewe. Yani wakaigeuza ile kadhia, yule dhalim ndio akawa madhlum na yule madhlum akageuzwa kuwa nini? Ni dhalim, kwa munkar waliokuwa nao. Uridu malan iwadan ala dharbi lahu, tena nataka nilipe unampiga mimi, nimekupiga wewe, nitaka unilipe. Fanadhara alqadhi, alqadhi akatizama kwa dhulma waliokuwa nazo, faqala na'am awudhu, huyu anipiga kwa jiwe, anasema yeye mlipe, anasema umlipe. Akaigeuza ile kadhia kwa dhulma, yani akaigeuza kabisa. Hadha alqadha indahum, ndio hukumu imepitishwa. Faqala ahakadha hukmuka, yule bwana akamwambia hukumu yako ndiyo hiyo, hiyo ndio umetoa hiyo hukumu. Qala na'am, yule kadhi akamwambia ndiyo. Yule bwana akaliokota lile jiwe alopigwa nalo, wa daraba alqadhi, akampiga la uso yule kadhi hakimu. Si hukumu ya mtu akipigwa amlipa, sio? Akampiga jiwe la uso yule kadhi yuko pale amekaa. Kisha akamwambia yule mwenzake yuko pale, khudh hisabak minhu, ile hesabu andai mimi ile ulionipiga, kamdai kadhi. Kharaja wa taraka alqadhi walmujrim. Kisha akatoka kawacha wale wajinga wawili wakae pale teteni hapo. Sio wandai mimi unipiga, sio mimi nimempiga huyu namdai, kwa hiyo wewe na wewe lipaneni hapa, mimi nenda zangu. Yani mijitu imefikia hali ya danaa na uovu wa kiasi mpaka visa kama hivi katika Israiliyat zao. Kwa ilivyokuwa hali imefikia namna hii na ule uovu walikuwa hakuna nyumba katika ya watu wa kaumu Lut isipokuwa ni waovu. Eleweni vizuri, Lut ametumilizwa kwa watu wote waovu, kasoro yeye peke yake na binti zake. Hakuna mtu hata mmoja amesuluhika. Si mafahamu mujtamaa kwa ujumla kama ni 100%, 99.9% ni watu wafanya matendo ya kaumu Lut, ni watu wevi, ni watu waovu, ni watu fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, yani 1% peke yake ama 0.01% tuseme ndogo, nyumba moja peke yake ndio wamebakia katika usalama, ambao nyumba nani?
Ya Lut alayhi salatu wasalam, yeye na binti zake ndio walosalimika. Kwa kijiji kizima kimeungana katika uovu, kijiji kizima hakuna anayemnusuru Lut alayhi salatu wassalam. Na itakuja kueleza inshallah atakapotumiliza Allah malaika kwenda kuangamiza watu wa Lut. Na maneno atazungumza Lut alayhi salatu wassalam. Alitamani lau kama angelikuwa na watu watasimama naye ili kumnusuru. Lakini ilikuwa ni mtihani mji mzima, watu hawataki kabisa kusikia haki. ذكر الله جل وعلا أنه أرسل الملائكة إلى لوط صلوات الله وسلامه عليه، ومرت هذه الرسل على إبراهيم في طريقها إلى لوط وبشرته بإسحاق. الله سبحانه وتعالى ameeleza katika kitabu chake kuwa aliwatuma malaika kwenda kwa Lut alayhi salatu wassalam. Wale malaika mwanzo wakapita kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam na kisa maarufa, kwenda kumpa bishara Ibrahim juu ya mtoto wake kuwa atapata mtoto ambaye ni Ishaq. Na hili tukio Allah ameeleza katika baadhi ya sura. Tutasoma moja alafu tutakuja kueleza insha Allah taala kikao kitakachokuja namna gani Allah aliwaangamiza. يقول الله سبحانه وتعالى من سورة الذاريات: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Je, imekufikia hadithi ya wageni wa Ibrahim wanaoheshimiwa? Idakhalu alayhi faqalu salama. Na hiki kisa tulikieleza kuhusu wageni wa Ibrahim alayhi salatu wassalam katika tulivyokuwa tumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ashahid, baada ya kubashiriwa juu ya mtoto atakayempata Ibrahim akasema, qala fama khatbukum ayuha almursalun, akasema basi ujumbe wenu ni nini enyi mliotumwa, mmekuja na ujumbe gani? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, wakasema wale malaika, hakika sisi tumetumwa kwa watu wakosefu waovu. Linursila alaihim hijaratan min tin, tuwatupie mawe ya udongo unaotoka wapi? Motoni. Sijili mamdud, nitakuja kuzungumzia hapo inshallah mbele. Musawamatan inda rabbika lilmusrifin, yaliyotiwa alama kutoka kwa Mola wako kwa ajili ya wanaopindukia mipaka, wamepita mipaka. Allah asema fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, kwa hivyo tukawatoa hao, sema kwa hivyo tutawatoa katika hao watu wa kijiji kizima wale walioamini, tutawatoa ili wasiadhibiwe. Asema fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, lakini hatukupata humo ila nyumba moja tu yenye Waislamu, moja peke yake. Nyumba nani? Ya Lut. Sifikiria nyumba ambayo iliyobakia salama mmoja tu ya Lut alayhi salatu wassalam. Lakini Allah asema watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim, na tukaacha humo alama kwa ajili ya wanaoiogopea adhabu chungu. Leo hivi tuzungumza sisi, mpaka leo watu waenda wakiona Sodoma, Palestine kule, Mayahudi wamenyakua ile sehemu, wameifanya sehemu ya siaha. Allah, ya watu waovu hao, imekuwa ni sehemu ya tourism. Wanaokwenda kule usishangae wengine hufanya haswa huo uchafu ambao ni miongoni mwa sababu ya watu kupenduzwa ile ardhi. Jamaa huenda wakasherehekea kule, wakapitisha muda wao kule katika sehemu ambayo Allah amewaangamiza hawa watu, akawacha alama kwa wale watakaokuja baadaye wahofu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wala usishangae kuna watu huenda pale kwa sababu wataka kuona wale aslafu wetu walikuwa vipi, wale jamaa waliotufundisha mambo machafu kama haya.
Wafurahia kuwa pale. Yani yafikia hali kama hii, mtu aekewa, hii ni ishara ya wazi ya kuonyesha kwa mkifanya kama hawa na mimi nitawaadhibu, lakini watu wamekuwa tupa mipaka. Leo usishangazwe sana na hizi hali nzito ambazo zatupata sisi, mara maradhi haya, mara maradhi haya, mara maradhi haya. Tukitoka kwenye moja tuingia kwenye lingine, tukitoka kwenye moja tuingia kwenye lingine. Hebu tujiangalie, angalia watu walivyokuwa na jur'a na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kuna dhambi gani ambayo wale umma waliopita wameangamizwa nayo leo haiko? Ipi dhambi gani? Bali mpaka baadhi ya miji yashindana katika kuitwa Sin City, yani mji wa maasi. Tukwambia uchafu wote unaotaka njoo utaupata mahali fulani. Yani watu waona ni sifa hii kuwa basi na iwekwe katika Guinness Book of World Record, kibuku cha walevi kile, kuwa mvunja rekodi katika uchafu. Yani imekuwa sifa leo. Mtu asifanye, wallahi tuishi kwenye ulimwengu wa watu wanawazimu na wazimu, watu ajabu ajabu. Yani watu wafanya kitu ili yeye aonekane kuwa yuko katika ulimwengu. Watu watajuaje kama yeye yuko katika ulimwengu? Hata ikimpelekea kufanya nini pia. Na ndio maana kila siku wewe wasikia vitu, yule mmoja akimwona mwenzake amefanya kituko aona yule amfanya vile anajulikana, mimi nitafanya zaidi yake. Yani watu wagonjwa kweli kweli. Yuko radhi hata atakwenda kwenye, inshallah kuna stage ya treni mahali hivi, atakwenda pale akojoe mbele za watu nini, apigwe picha ili ambaye jamaa fulani amfanye kituko hiki, mbona mfanya vile bwana, hawa watu watanikumbuka vipi? Alafu yeye bora hajulikane tu kwa jambo lolote ovu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala huu ameuacha ni mfano, na wallahi hakuna anayeweza kulikata, liko wazi kabisa. Waliona pale Sodoma na namna Allah alivyoangamiza watu wa pale, na mpaka leo hata mmea mmoja haumei pale. Mmea umea, wacha mmea, hata bahari yao wakaita nini, Dead Sea. Hata viumbe hawawezi kuishi. Ni ile ni athari ya adhabu iliyotokea maelfu ya miaka huko nyuma, mpaka leo athari yake iko mpaka leo. Watu habari hawana bana, matope yake dawa bana, chukua wakajipaka wakakaa pale barabarani, ni toje baharini, watu wakasherekea nini kufuru na nini, na ule uchafu ambao kwa ajili yake watu wameangamizwa, wengine hata huenda kule kama ninavyotaja ukumbusho kwa jamaa zao wa zamani na mambo kama hayo. Alhasil wallahi mambo yasikitisha. Lut alayhi salatu wassalam kabla ya kujiliwa na hawa wageni, Ibrahim alijaribu kujadiliana na wale wageni. Wataja kuwa aliwauliza, je, mtaangamiza kijiji na kuna watu waumini pale Waislamu? Sasa hatuwezi. Inna fiha Luta, pale ndani yuko mtume wa Allah Lut, vipi mtakwenda kuangamiza? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, hatukutumwa bure, twajua kila kitu, twajua zaidi walioko ndani yao pale katika ule mji kuliko wewe. Nahnu a'lamu biman fiha. Na pia wakamwambia Ibrahim, ya Ibrahimu a'rid an hadha, haya mazungumzo achana nayo, yaache tu. Innahu qad jaa amru rabbik, amri ya Mola wako ishakuja, haturudishi sisi amri ya Allah. Malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, amri ikija tuwezi kurudi nyuma sisi. Innahu qad jaa amru rabbik, amri ya Mola wako tayari ishakuja. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Hawa time ya asubuhi ile, kipambauka asubuhi ile, jogoo la kwanza pale, usema hivyo, sio wakati ule, asubuhi ile ndio wakati wao wa kuangamizwa. Alaysa as-subhu biqarib, si asubuhi iko karibu tu, iko mbali, sisi tuongojea wakati tu. Kwa hivyo maudhui ishamalizwa, Wa innahum atihim adhabun ghayru mardud, adhabu itawajia tu, na hii adhabu haiwezi kurudi, tushaamrishwa sisi. Fasakata Ibrahimu salawatullahi wasalamu alayhi. Ibrahim kusikia maneno haya akanyamaza, hakuongeza neno, sababu ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kulikwendaje baina ya Lut na hawa malaika watakapokuja kama wageni wake? Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.